Mtu anasema in a relationship, ukiona bado unaitwa babe, eri wewe, lakini sisi tunaitanga tu we.
Kwa hivyo Kirwa, we unashuku hii yako tayari imenini?
Nashuku yangu ni we.
Hii ni we sasa. Mambo ya baby liisha.
Ah, iliisha.
Utarudi kwa Onyanja.
Ndio.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho.
Hello my dear.
Sio wewe. Naanza na wewe Onyanja una haraka nini?
Kupenda kama unajua kenye napendanga sana unanileteanga na kupenda kama kitu hicho.
So sema wakiti wasikie.
Si ni chipo?
Ya, sawa. Sawa.
Sawa, na mimi bado nakupenda sana.
Sawa.
Haya.
Wow.
Sawa. Gidi.
Nji na Mike.
Yes sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela.
Yes.
Abuju buju. Babe, I love you so much.
Thank you.
Wow.
I love you so much, my dear.
Wow, wow. Lovely.
Thank you.
Gidi, hiyo maneno imeisha.
Okay.
Na mimi siwezi muingilia juu ya ndoa yake. Mimi nimeachana nayo kitambo, hata saa hii acha niende Keroka nioe.
Aya, Wycliffe, enda Keroka uoe vile umetuambia tafadhali. Asanteni sana.
Kunipandisha hasira saa hii ni asubuhi sana.
Lucy. Hebu ambia Bwana Wanjala msimamo wako wa mwisho, mwambie tafadhali tukimalizia.
Msimamo wangu wa mwisho yeye anaujua. Sitaki nijirudie kwake.
Asimwambie tu ili hata Wakenya ambao wanasikiza waweze kuelewa msimamo wako, Lucy.
Kwani Wakenya ndo walinipenda ama nilipendana naye? Haya, kama nilipenda na Wakenya wanisubiri niwaambie. Mimi sikupendana na Wakenya. Walikuwa hapo tukipendana.
Ai, Lucy pole, nimesema pole. Pole. Najua kupendana na Wakenya ilikuwa ni Wanjala peke yake.
Ilikuwa ni Wanjala peke yake na nilimwambia kila kitu. Sasa kama Wakenya wanasubiri niwaambie na wao. Ngoje tufunge ndoa na Wakenya nitawaambia.
Gidi, hiyo maneno imeisha.
Okay.
Na mimi siwezi muingilia juu ya ndoa yake. Mimi nimeachana nayo kitambo, hata saa hii acha niende Keroka nioe.
Kitambo nikakwambia nishamukuwa na maisha. Aya sasa kwa nini ndio yangu vikorenge kelita. Nipigani.
Aya, Wycliffe, enda Keroka uoe vile umetuambia tafadhali. Asanteni sana.
Kunipandisha hasira saa hii ni asubuhi sana.
Sasa wacha leo nikuweke wazi. Unaona huyo mtoto mkubwa huyo Shadi? Ha? Shadi hata si wa mbali. Unaona huyo rafiki yako mwenye mlikuja naye nyumbani huyo George? Huyo mtoto ni wake. Aya, alafu huyo mwingine huyo Kelvin. Kelvin kwao ni Malaba. Unajua Malaba?
Mimi najua Malaba vizuri.
Sasa wacha leo nikuweke wazi. Kelvin kwao ni Malaba. Babake anaitwa Ouma. Unataka sasa kujua?
Mimi nataka kujua, nataka nifuatilia watu jua hawasaidii mama. Mamangu ndio ya ana kazi, mimi ndio nashughulikia mama.
Sasa nikuambie, haya, Purity kwao ni Bungoma, babake ni Mbukusu, anaitwa Wanjala.
Okay. Umesema
Alafu hao wengine wachana nao.
Nilimwachia bibi yangu kuwa akuwe bibi yake. Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake. Ananifuatafuata nini?
Ulimwachia ndugu yako?
Nilimwachia ndugu yangu akuwe bibi yake.
Ndugu yako akuwe bibi yake. Okay, Mama Chelsea. Kwani huu mume wako ni gay?
Ni gay kabisa. Ako na ya chumba na ya mbele.
Guy. Kivipi? Sielewi.
Akikutana na wanaume pia ako na wao, akipatana na wanawake pia ako hapo
Anapenda wanaume
sana.
Oh my God.
Kwa hivyo alikuwa na uhusiano na huyu ndugu yako,
Hata mtoto wa ndugu yake.
hata mtoto wa ndugu yake,
Huyo mtoto wa ndugu yake ndio nilimwachia mara ya kwanza akuwe kama bibi yake. Sijui walikosania nini akamfukuza.
msichana ama mvulana?
Mvulana.
Wololo, hii sijaisikia. Kwa hivyo
Nataka nikupe ama unataka nikutafutie bibi nikuletee kwako ndio ujue sikutaki.
Nanzi.
Mimi Nanzi tu yule ile tu mwenye ulikuwa unaona kwako ni mate wako, ni mimi tu. Usifikiri Nanzi mwingine.
Ukimwambia unga imeisha, anakwambia unga imeisha aje? Yaani unakula sana sijui nini.
Anakwambia tunakula sana.
Wewe. Ati nakula sana, hata sikulangi mtu unashinda hivyo. Pesa yenye amekuachia kama ni kaso.
Anita, umeanza kucheka.
Mnafanya
Anita, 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 Anita. Anita, wacha kucheka.
mnafanya chakula. Mnafanya chakula.
Ati nini? Eh? Jamaa amesononeka jamani, anaumia, amesononeka.
Do.
Eh?
Hebu niambie.
Haya, Anita. Victor anasema tangu ondoke 3-4 days ago hata akuli.
Yes. Yes.
Kwa nini umetoka nyumbani jamani Anita?
Kwa nini hakuli?
Kwa sababu amezoea wewe kumtayarishia chakula na kila kitu. Eh?
Ai, huyo anaweza kosa kukula.
Eh? Victor.
Yaani mnanifurahisha sana.
Victor. Ongea na bibi yako tafadhali.
Hello. Hello.
Wewe hapa na wewe na usinifurahishe. Ni nini mbaya na wewe?
Ama nakupigia simu haushiki. Nimekupigia simu usiku yote haushiki. Sana shida ni gani?
Sisi simu, hata mimi nilikuwa nadhania huwezi nipigia simu. Vitu zenye ulikuwa unanifanyia, yaani hata nadhania huwezi nipigia simu. Si nilikataza usinipigie simu.
Sasa hiyo ni kuniambia. Hivi ndio unaona nimepeleka Radio Jambo ndio ni yaani nasikia tu
Umepeleka redio Jambo inisaidie na nini sasa? Inisaidie na nini? Inirudishe kwa nyumba? Ama nini tabia ndo zitaisha?
Sasa tabia gani?
Wewe umeniwekea mambo yenye hata sifanyi. Unaweza oa mwanamke mwenye asiongee na mtu, asisalamie hata mtu wa ploti, asitoke nje ya ploti, asinunue kitu. Hiyo ni nini?
Mtu anasema in a relationship, ukiona bado unaitwa babe, eri wewe, lakini sisi tunaitanga tu we.
Kwa hivyo Kirwa, we unashuku hii yako tayari imenini.
Nashuku yangu ni we.
Hii ni we sasa. Mambo ya baby lisha.
Ilisha.
Sasa kitu ambayo mimi naona ndio mpaka wewe uko na shida ya kichwa. Wewe ni mwenda simu.
Hiyo yote mama nakubali tu, lakini mi naomba tu nile msamaha tu ndio naomba.
Kwa hivyo vile ninakwambia, mi naona kama wewe mwenda wazimu, utaki kukuja hata kuletea mtoto hata nini peke hata chakula peke yako, alafu utakuja kuniambia unataka mtoto, nikikataa unaenda kwa redio hata utasaidika? Hakuna kusaidika hapo. Alafu unaomba mimi msamaha na mimi sio mke wako.
Wewe ndo mama mke, ndio maana nakuomba.
Eh, bwana wewe ni mgonjwa. Ulisikia tu watu wakiongea kwa redio, sasa wewe ndio naona wache ongee kwa redio. Unajua mtu unaongea naye kweli?
Okay, mama.
Sasa mwisho nilikuwa nasema hivi, kabla hajatafuta msichana, wachila ameenda tu kwa redio, atanasikia watu wanaongea kwa redio. Saa hiyo tu mali yako hapo. Anitumie shilingi 1,000 na nichukue nafasi ya kutafuta msichana mali yako, atume 1,000 ya kuomba msamaha.
Haya.
Nimetoa pesa kidogo sana.
Haya, atume basi. Hiyo ni mambo yenyu sasa. Haya, Evans, pigia mama mke, uko na namba yake, mmalize. Haya, asanteni sana. Hii patanisho naonanga mambo bala.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
Hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Uh-huh.
Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Mm. Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu.
Mm.
Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Kwa hivyo ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Yes. Niliwacha.
uliachana naye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo,
Hivyo hapo sasa.
na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? Wewe Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Yule analala njaa. Chungana na umuluya sana.
Hata nishikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy eh? Usikate simu tafadhali.
Aya.
Unanipata Nancy?
Nakupata.
Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mulikosana kidogo na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo. Hebu tuambie nini ilitokea Nancy?
Gidi tumeishi na yeye 5 years. Na huwa tunasumbuana na yeye sana.
Hello.
Hello.
Hey, Stella.
Yes.
Habari ya asubuhi?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Huwa unasikiza Radio Jambo?
Kizangi.
Ah, sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia kuna vile alikukosea na anasema angependa kukuomba msamaha.
Kijana gani huyo sasa?
Huyu kijana anaitwa Masaba Aaron Muganda. Sijui kama unamjua. Unamjua eh?
Najua.
Ni jamaa ambaye anatuambia kuna vile mlikuwa kwa uhusiano lakini akakukosea sana.
Mimi simtaki.
Oh, haumtaki?
Yeah, mwambie mimi simtaki.
Oh, alikukosea sana eh?
Si kama tu alinikosea sana, sasa mimi simtaki.
Oh, ulisha move on.
Mimi nimesha move on. Namwambia mimi niko na boyfriend mwingine, mimi simtaki.
Haumtaki na umtaki.
Mimi simtaki. Hebu hapa nikwambie.
Hebu niambie.
Sasa mtu mkuwa mna date, si ndio? Alafu yeye Kiswahili yangu sio mzuri, lakini mtu mlikuwa mna date na yeye vizuri, unampenda, hakuna kitu anakupatia, lakini wewe umeamua tu umpende. Alafu akucheat. Mpate na bibi mwingine ameoa. Alafu akazaa mtoto, sijui his wife sijui waba alimfanyia nini. Sasa ameona huko vitu zime like things are not working.
Wamekosana. Yeah, things are not working.
Now he wants me back. Mi sitaki. Mwambie mi simtaki kabisa, simtaki.
Nora, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Maneno yake naambia huyo mtu aende kwa nyumba apike chai akunywe, ache ujinga.
Wewe sema tu mtu na atakuja atarudi.
Ache ujinga, ache utaki kama mtoto.
Sema wewe nakujua uko na moshene na hiyo mdomo yako.
Kwani yeye ndio peke yake kwa hii dunia peke yake?
Mwambie aende shamba, anakataa. Anasema atenda shamba akimea mkia.
Na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao. Alibeba kila kitu, sufuria, akaenda. Sasa mimi kutoka kazi kufika kwa nyumba naona tu kiwanja peke yake.
Alafu
Nikaulizia majirani, wakaniambia ati gari ilikuja hapa ikabeba vitu. Sasa nikanyamaza wiki moja, yakaanza kunipigia simu. Mimi nikamwambia sitaki ujinga yako. Sasa hiyo ndio maana amepeleka Radio Jambo.
Okay, ilikuwa ni last year eh? Koech. Unajua unataka kusaidiwa hapa patanisho. Na kama niambie ukweli itakuwa ni vigumu sana kusaidia. Niambie ukweli, umeacha pombe kweli?
Niliacha.
Mara ya mwisho ulikunywa ilikuwa lini?
Ilikuwa tuseme ilikuwa ya December.
December.
Si December ya hii, ya last of last year.
Oh, ile December ingine si ya juzi juzi hapa. Hujaonja pombe?
Sijaonja.
Okay, na umeokoka pia?
Nimeokoka pia.
Hebu nipatie verse moja ya Biblia unajua.
Yeah?
Verse moja ya Biblia ambayo unajua.
Unajua zitembeangi na Bible Gidi na.
Mtu ambaye ameokoka anafaa kujua hata verse moja jamani.